Habari za wakati huu, mimi ni Wilberforce Ngoto, karibu sana na kukaribisha katika mahojiano haya maalum kabisa na ndugu yangu Onesmo Ole Ngurumwa ambaye yeye ni mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu hapa nchini. Kuna masuala ambayo binafsi ningependa sana kuyafahamu ama kuwekwa sawa hivi. Nitasikia kutoka kwa upande wake ndugu yangu Onesmo Ole Ngurumwa, ukizingatia pia tuko katika miaka 2 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaelekezwa huko, lakini vile vile nikukumbushe kuna watu ambao wanahitaji baadhi ya mambo kuweza kutekelezwa kwa haraka. Hayo yote nitapata kufahamu hapa kwa takriban hizi dakika chache. Hapana shaka tutakuwa tunakwenda vizuri sana. Onesmo Ngurumwa, za kitambo kidogo, lakini nimefurahi kuwa nawe tena leo hapa.
Salama tu. Yeah, at least kule siku hizi hamtuiti, kuna kipindi mnatukimbiza. Kwa hiyo kwenye media wa fulani ilikuwa tumewekwa blacklisted hawa wasiitwe, lakini siku hizi naona mambo yanafunguka.
Mambo yanakwenda vizuri.
Yeah.
Onesmo, nakumbuka vizuri kuna kipindi fulani mlifungiwa akaunti zenu kwa kama miezi 8 hivi kupisha uchunguzi kwamba watu wapate kuangalia, jeshi lipate kuangalia kwamba hiyo miamala imetoka wapi na je ikoje hilo. Hebu tuzungumze. Na nakumbuka vizuri sana kipindi cha nyuma kuna matamko mbalimbali ambayo yalikuwa yakitoka. Ilikuwa leo tunasikia tamko hili kutoka kwenu, leo tunasikia tamko hili kutoka kwenu, lakini hivi sasa tunaona kama mko kimya hivi. Hii tafsiri yake ni nini kutoka kwenu?
Kimsingi ni kwamba sisi watetezi wa haki za binadamu tunataka tuone viongozi wetu wakiheshimu misingi ya haki za binadamu na utawala bora. Tanzania kama nchi zingine ambazo ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, mwanachama wa Umoja wa Afrika, tuna mikataba mbalimbali ambayo sisi ni sehemu ya hiyo mikataba ambayo kama taifa tunapaswa kuiheshimu, kulinda na kutekeleza yale yaliyomo katika mikataba hii. Tanzania sio kisiwa, tuseme kwamba ina utaratibu wake wa kuendesha uongozi, wa kuendesha mambo yote yanayohusu utawala katika taifa lake. Tunapaswa kufuata miongozo mbalimbali ya kimataifa ya utawala bora, masuala ya haki za binadamu na demokrasia. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna kiongozi fulani au kuna uongozi fulani ambao unakwenda kinyume na misingi hii ya haki za binadamu ambayo sehemu kubwa imo katika katiba yetu ya ibara ya 12 mpaka ya 30, lazima sisi watu wa haki za binadamu tuguswe. Lazima tujikute tunafanya majukumu yetu. Kimsingi, anayepaswa kulinda haki za binadamu kwa mujibu wa katiba yetu, namba moja ni rais wa nchi pamoja na serikali yake. Wale ndio tumewakasimisha, wale ndio tumewapa mamlaka kwa mujibu wa katiba. Nendeni pale. Tusingeweza kwenda wote bungeni, tusingeweza kwenda wote Ikulu, tusingeweza kuwa wote majaji, lakini tumewachagua watu wachache wakaenda kwenye hii mihimili mitatu kwa ajili ya kulinda, kusimamia shughuli zote za kitaifa ambazo zinakwenda kustawisha Watanzania. Sasa inapotokea ukaona uongozi fulani ambao hauendi kwa mienendo ile ambayo iko kikatiba katika misingi ya haki za binadamu, sisi watu wa haki za binadamu lazima tuwajibike. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya wajibu wetu kama watu wa haki za binadamu ambao tumejifafanua, tumefanya kazi hii kwa muda mrefu na ndio imekuwa ni kazi yetu kulinda na kutetea haki za binadamu. Kwa hiyo ukiona kwamba katika uongozi fulani, katika awamu fulani tulikuwa tunatoa matamko sana, tunakemea, maanake ni kwamba kulikuwa kuna tatizo kubwa sana la ukiukwaji wa haki za binadamu. Sasa kiongozi anapokuwa kinyume na misingi ya haki za binadamu, kinyume na utawala bora, lazima utatuona sisi tukiwa mbele kukemea, kutoa matamko ya kukemea, ya kulaani na matamko ya kushauri. Hayo tuliyafanya, tuliwajibika vizuri katika awamu iliyopita, tukafanya vizuri kazi yetu kama watetezi wa haki za binadamu. Mtakumbuka kulikuwa kuna changamoto nyingi sana za ukiukwaji wa haki za binadamu, watu walikuwa wanapotezwa kila siku, tulikuwa tunatoa matamko bring back somebody, mlete fulani, sijui ameonekani, na mpaka leo wengine hawapo kina Azori. Kulikuwa kuna changamoto sana ya watu kubambikiwa kesi, kulikuwa kuna demokrasia ilikuwa imekufa kabisa, vyama vya upinzani, vyombo vya habari, kila siku tunapata matukio ya waandishi wa habari kukamatwa na vyombo vya habari kufungiwa. Yale yote yalikuwa yanatufanya kila siku tuwe kwenye media kukemea. Sasa tunashukuru Mungu kwamba wakati mwingine Mungu anajua namna ya kuweza kurekebisha mambo yake anavyoweza kurekebisha. Tunaye Rais Samia kwa sasa hivi ametimiza miaka 2 jana. Ni rais ambaye ukiangalia toka ameingia madarakani, kwa namna moja nyingine amezungumza lugha zile ambazo sisi tumekuwa tukizungumza. Anapopanda jukwani mpaka anashuka jukwani, sisi tumekuwa tukifuatilia, utakuta amezungumza maneno zaidi ya 10 yanayohusu haki za binadamu, utawala bora na masuala ya usawa. Sasa rais anayezungumza lugha hiyo kwa maneno na vitendo, kwa vyote vile lazima awe ni rais Ambaye hawezi kutofautiana na sisi. Na ndio maana unaona hata matamko yetu kwanza sio mengi, na yale ambayo yanatoka mengi inakuwa ni ya kushauri kwamba twende hivi, tufanye hivi, au wakati mwingine yale ya kupongeza. Sisi Samia wakati anatimiza mwaka mmoja, mwaka mmoja alikuwa ndio mgeni rasmi katika shughuli zetu za miaka 10 ya mtandao. Kumbuka mtandao wetu wakati tunaadhimisha miaka 10 ilikuwa ni miezi kadhaa tumetoka kufungiwa zile akaunti zetu, na wote mnafahamu kabisa akaunti zetu tulifungiwa kwa sababu ya sisi kusimamia katika mstari wa kukosoa, kukemea ukiukwaji wa haki za binadamu uliokuwa unaendelea. Kwa hiyo lazima tukaingia kwenye lile kapu la watu wote waliokuwa wanaonewa kufungiwa maakaunti, kwa sababu kufungiwa akaunti sio sisi tu, wote mnafahamu, waandishi wa habari, wafanya biashara, makundi mbalimbali, wakosoaji wengi walipitia kadhia hiyo, akiwemo kina Mbowe na wengine wote. Kwa hiyo aliyekuwa akionekana kuwa anakwenda kinyume na utawala ule au anakosoa, mnajua yaliyowakuta. Sisi ni mojawapo wa wahanga, lakini tunashukuru kwamba uongozi huu ulivyoingia madarakani ukaanza kuzungumza haki, ukaanza kuzungumza kuleta uponyaji katika taifa, taifa likaanza kuponywa. Mheshimiwa Rais akaanza kukutana na makundi yote ya kijamii, akaanza kuzungumza lugha ya uponyaji. Wenye akaunti zao zilizofungwa wakarudishiwa, biashara zikaanza kurudi, watu wakaanza kufanya shughuli zao, asasi za kiraia zikaanza kufanya shughuli zao, vyombo vya habari mtakumbuka alikuwa anazungumza na nyinyi kabisa mara muda wake wa mwanzoni tu kabisa, vyombo vya habari vikarudishwa vile vyote vilivyofungiwa. Sasa hivi matukio ya kukamata watu wanao post kwenye mitandao imepungua. Waandishi wa habari sisi kwa tunapata kila miezi, kwa mwezi kwa tuna kesi kama 5-4 za kuwasaidia waandishi wa habari wanaokamatwa na vitu kama. Kwa hiyo sasa niseme tu kujibu swali lako kwamba kwa nini labda matamko hatuyaoni, ni kwamba rais anapokuwa anazungumza yale ambayo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunakuwa tunayahimiza, tunakuwa tunayahubiri, hatuoni sababu ya kuanza kupingana naye. Kwanza tunaonekana ni watu ambao sisi tuna chuki tu na viongozi, tunaonekana ni watu ambao hatujui tunachokitaka, kwamba leo nianze kusimama tu na kuanza kumpinga Rais Samia sasa kwa sababu hipi? Kwa sababu angalia, amerudisha demokrasia. Tulikuwa tunapiga kelele kwamba demokrasia imeuawa, vyama vya upinzani vimeuawa, uchaguzi hauko huru. Amerudisha demokrasia. Juzi ameshiriki mpaka mikutano ya vyama vya upinzani, amekuwa ameshiriki. Maana yake amerudisha umoja, ameliponya taifa. Taifa lilikuwa limegawika. Wapinzani walionekana ni maadui wa kutupwa, walidhulumiwa haki zao kwa namna moja au nyingine. Waandishi wa habari walionekana ni maadui wa kutupwa. Kuna watu walikuwa wanasimama wanataja watu kwamba ni maadui wa taifa kwa sababu tu walikuwa wanakosoa. Lakini rais wetu ameyafunika yale yote, ameyaponya yale yote. Sasa kwa watu kama sisi, nadhani tunachotakiwa kufanya sisi ni kutoa vitabu vya kuelezea ni namna gani tunadhani Mheshimiwa Rais Samia ameweza kutumia madaraka yake kwa asilimia fulani, hatuwezi kusema yote, kwa kuzingatia katiba ya nchi, kwa kuzingatia misingi ya haki za binadamu ambayo yeye kwa mujibu wa katiba ndio mlinzi namba moja. Ndio maana sisi mwaka jana kati alipokuwa kwenye shughuli yetu tulimtambua kama mtetezi namba moja, na kweli kazi hiyo ya utetezi anaifanya. Tunaona kabisa hakuna kundi ambalo ameliacha, hajaligusa katika taifa ambalo liliumia kutokana na utawala ule jinsi ulivyokuwa unafanya mambo yake sasa katika eneo hili la utawala wa sheria, masuala ya haki za binadamu na demokrasia.
Onesmo, tumezungumza mambo kadhaa ya muhimu sana katika utangulizi huu, lakini tukishuhudia undani wa mambo, taifa mbali na Mheshimiwa Rais kama ulivyosema kwamba ameponya, amewaleta watu pamoja. Sasa hivi mikutano vyama vya siasa wanafanya bila zuio, akaondoa zuio lile. Lakini haya yote yanafanyika ndani ya busara yake yeye. Endapo kitokea pengine akaja mtu mwingine, pengine inawezekana tena akafanya kutokana na utashi wake. Unadhani ipo haja kwa namna gani ya upatikanaji wa katiba mpya kwa haraka?
Ni kweli kabisa kwamba hata Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba kwa katiba tulionayo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikitokea ukapata mwehu au ukapata mtu ambaye anaweza akatumia katiba anavyoweza kutaka, nchi inaweza kaingia kwenye moto. Na ni kweli kabisa katiba tulionayo, tukipata mwenda wazimu, tukipata mwehu akaja kakaa Ikulu, anaweza akaimaliza taifa kwa siku moja kwa nguvu ambazo zipo kwenye ile katiba. Na ndio maana tunasema tunamshukuru mama kwanza kwa busara yake, kwa sababu kwa nchi yetu tulionayo Tanzania, rais ndio anatoa dira ya kila kitu. Ukipata rais ambaye ni mdhalimu, manake uongozi wake wote utakuwa kidhalimu. Rais ndio anatoa dira, rais ndio anasikilizwa. Katika nchi zetu hizi bado hatujafika Kuwa na mifumo kama ya Marekani kwamba ukipata rais kama Trump bado mifumo inaweza inamzuia kufanya yale mambo ambayo sivyo.
Inamzuia
Kwa nchi zetu, rais akiwa ni muumini wa haki za binadamu, akiwa ni muumini wa utawala bora, uongozi wake wote na taifa zima litazungumza lugha. Na uzuri tuna mfano mzuri tu, Rais Samia amekuwa ni muumini wa haki za binadamu, muumini wa demokrasia, muumini wa utawala bora. Sasa hivi walau viongozi wake wengi wamejitahidi, ingawa kuna wengine naona bado hawaelewi hili somo, lakini asilimia kubwa wanajaribu kuimba ule wimbo wa rais. Ndio mfumo wetu ulivyo. Kwa hiyo leo nikiingia mimi pale nikawa dikteta, watu wangu wote, viongozi wangu wote lazima watanifuata mimi. Sasa ni very strange, yani ni eneo ambalo ni hatari sana kwa taifa. Ndio maana tunasema walau kwanza tumeanza na hiyo political will. Yaani tumeanza na huo utashi wa kisiasa wa rais. Kwa hivyo vile lazima ilikuwa aanze yeye. Kwa hivyo vile asingeweza kuingia akaanza na mifumo alafu ndio yeye akafuata. Hapana, lazima aanze mtu. Ili kujenga taifa letu la Tanzania lazima tuanze kuwa na watu wenye utashi wa kisiasa. Kwa mfano tulikuwa tuna katiba mpya, mchakato ulienda vizuri kwa utashi wa Rais JK. Tukafika hatua tumebaki kumalizia mchakato. Akaja rais mwingine kwa utashi wake akatamka, mimi swala la katiba sio kipaumbele changu. Na nchi ikafuata huo utaratibu kwa sababu ni mtu mmoja amesema. Sasa hiyo ni hatari kwa nchi kwamba tunaendeshwa kwa utashi wa mtu. Shukuru sasa upate rais ambaye ana utashi ambao uko sawia na katiba, ana utashi ambao upo katika ile misingi ambayo tunakuwa tunaibuild. Sasa ukipata mtu mwingine ambaye ana misingi ambayo inakwenda kinyume na zile tunu za taifa, maana yake umoja wa taifa, mshikamano, masuala ya demokrasia, masuala ya umoja wa kitaifa, ukipata kiongozi ambaye yuko hivyo inakuwa ni bora. Lakini ukipata ambaye hayuko hivyo inakuwa ni changamoto. Ndio maana sisi tunasema kwanza tuanze kumsifia na kumtambua kwa hii utashi alionao. Ni utashi ambao hakuna kiongozi yoyote Afrika ambao anaweza kufanya. Nadhani Rais Samia tukianza kumchambua, ukiangalia ni rais gani ambaye kwa mfano ameweza kuwa karibu sana na makundi ya watetezi wa haki za binadamu Afrika. Ni ngumu sana kwa sababu hili kundi letu huwa linaonekanaga ni kundi la kupambana na serikali tu, ni kundi ambalo linaonekana limetengwa. Kwa mfano waandishi, hata pia waandishi pia ni watu ambao wanaonekanaga ni watu wa kutengwa. Vyama vya siasa ni watu ambao siku zote katika nchi zetu hasa hizi za Kiafrika ni watu ambao wanaonekana si watu wa nao karibu. Lakini Mama Samia ameweza kuvuka viunzi vyote hivyo. Amekutana na sisi watetezi wa haki za binadamu, amekutana na nyie waandishi wa habari, amekutana na asasi za kiraia, amekwenda mpaka kwenye mikutano ya upinzani, amekwenda kila kundi lote la kijamii. Yaani maana ni rais wa Tanzania. Yeye kwa kuwa rais hatambui kwamba kuna upinzani Mbowe, hatambui kwamba kuna Olengurumwa, hatambui kwamba sijui ni watetezi wale tuwatenge. Yeye anafahamu kwamba hawa wote ni Watanzania na wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria za nchi. Sidhani kama kuna mtu anafanya kazi ya utetezi bila kufuata taratibu za nchi. Sidhani kama kuna upinzani ambaye anafanya kazi ya upinzani bila kufuata taratibu za nchi. Sasa yeye rais anatambua hilo. Ni rais peke yake ambaye ameweza kubalance power alizonazo, kiti chake alichonacho, ukizingatia kwamba ni mtu ambaye anahitaji kugombea uchaguzi miaka 2 ijayo, lakini yeye akaweka utaifa mbele. Akaweka utaifa mbele, hakuanza kujiwazia kwamba mimi kuwa karibu na upinzani labda nitawapa nguvu, alafu uchaguzi 2025 wanaweza wakanisumbua. Yeye aliwaza taifa. Ni rais ambaye tunatakiwa tushukuru Mungu kwa tuko naye, kwa sababu nadhani yeye kama rais wetu hajajifikiria yeye mwenyewe. Ukishakuwa na viongozi ambao wanafikiria madaraka yangu, wanafikiria vyeo vyangu, ndio sasa utakuta tunakuta yale ambayo yametukuta kwamba lazima auwe upinzani, lazima auwe sauti zote za kijamii, vyombo vya habari, watetezi, ili abakie kuwa yeye mwenyewe ndio mwenye nguvu. Sasa hiyo rais wetu amekataa, amesema taifa ni la kwetu sote, na yeye pale tumemweka tu kama sisi ndio mabosi wake. Rais pale kimsingi, kwa mujibu wa katiba, rais anawekwa Ikulu na wananchi. Sasa kama Ikulu tumemweka sisi, maanake bosi ni nani?
Ni wananchi.
Ni sisi wananchi. Unajua kwenye ajira ni tofauti na uongozi wa nchi. Yaani kwenye ajira mimi ukija hapa nikikuajiri, mimi ndio bosi wako. Lakini anayemwajiri rais ni nani? Ni wananchi. Sasa kama sisi ndio tumemwajiri wananchi, maana ni mabosi. Kwa rais anapaswa kutusikiliza kwa namna moja au nyingine. Rais wetu ni msikivu, amesikiliza vilio vya Tanzania viko wapi. Huyo ni rais anayemwogopa Mungu, ni rais anayeogopa katiba, ni rais anayeogopa watu wake. Rais unapaswa uogope watu wako. Umeelewa?
Naam.
Yeah.
Onesmo, umezungumzia maeneo muhimu sana ya haki za binadamu hapo.
Yeah.
Nataka tuguse kidogo eneo la utawala bora wa sheria.
Sawa sawa.
Namna ambavyo tumeshuhudia mara kadhaa pengine rais anayekuwa madarakani Pengine kuna kesi zile za kisiasa zenye msisimko mkubwa, anapoingia basi anakuta anaweka mambo sawa, pengine kesi inaondolewa na inakuwa imefutwa tu hivyo, inakuwa limekwisha. Lakini unadhani kwa kufanya hivi inaleta ujumbe gani sasa, kwamba mimi ndo nimeingia, lakini hii kutokana na ni kesi ya kisiasa inaondoka. Sasa ni jambo jema kwa sababu ni busara za mtu binafsi kama za rais, lakini unadhani ipo haja ya kuweka ya watu ama viongozi hawa kufuata mtiririko wa kisheria kwamba hawezi akaamua hilo endapo sheria itamtaka? Nadhani ipo haja ya kuweka mambo hivyo.
Umeuliza swali zuri na nadhani linaendana na ile swali lako ambalo bado nilikuwa nataka kujibu kwamba Rais Samia amefanya haya yote aliyofanya, kuachia watu waliokuwa ndani, kurudisha mifumo ndani, ambayo hayo hayo yalitumika na rais ambaye alikuwa madarakani kama yeye. Manake ni nini? Kwamba nilivyotoa ule mfano wa Mwalimu Nyerere kwamba katiba hii inaweza ikatumika kwa utashi wa rais aliyoko madarakani, kitu ambacho ni hatari sana. Leo tumeona rais amekuja amebadilisha, amepiga tunaita kwa Kiingereza U-turn, yani yale mambo yote ambayo sisi tuliona ni mabaya akayageuza yakawa mazuri. Waliokuwa ndani kwa dhuluma wamewatoa, waliofungiwa akaunti wamewatoa kwa power ile ile. Sasa kitu ambacho sisi tumekuwa tukilalamikia ni kwamba tusiendelee kuruhusu mamlaka ikawa na nguvu za namna hiyo, kwa sababu leo tunaye Samia, tujui kesho anakuja nani. Umenielewa eh? Kwamba leo rais anaweza kumwachia Mbowe kwa ushawishi, kwa kufuata taratibu of course zile za kiofisi ya DPP. Anaweza akaachia wale wafungwa wa Chadema wengi wa vyama vya upinzani waliokuwa humo ndani. Ameweza kuwarudisha wale wakimbizi waliokuwa nje wamerudi. Ameweza kufungulia account, na nimesikia hata paka wale ambao walikuwa wana zile fedha za kigeni zilinyang'anywa wamerudishiwa. Hayo yote anaweza kuyafanya leo ni kwa sababu ya utashi wake na nguvu alizonazo. Lakini sasa kwa sababu tumeshaona mifano, na pia Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba katiba hii inaweza ikatuletea mtu wa aina fulani leo na ikatuletea mtu wa aina fulani kesho, ili kuepuka tusirudi kule tulikotoka. Sasa ndio tunahitaji tuwe na mfumo mzuri wa kisheria na kikatiba ambao utaruhusu rais aamue nani awekwe ndani leo na rais aamue nani atoke ndani kesho. Umeelewa eh? Yaani kwamba leo tuna rais ambaye leo ataamua wewe bwana Ngutu nenda ndani kwa sababu unanisumbua, alafu kesho anakuja rais mwingine kwa sababu mimi naheshimu masuala ya utawala bora na masuala ya utawala wa sheria, naamua kukutoa nje. Sasa nchi ikienda hivyo itakuwa ni nchi isiyojitambua. Lazima tufike mahala tuone huu mwanya wa kumweka jamaa ndani kwa sababu ananikosoa uko wapi, tuuzibe, ili kesho tunapopata viongozi wapya tusiwape kazi ya kuanza kufikiria kuwatoa watu waliowekwa ndani kwa dhuluma. Leo Samia anafanya kazi kubwa sana ya kutengeneza nchi, kurudisha nchi kuwa pamoja. Huo muda aliokuwa anaotumia sasa hivi kutengeneza nchi, kurudisha nchi katika misingi ya utawala bora, angekuwa anatumia katika mambo mengine ya maendeleo. Kama tungekuwa na mfumo ambao utakataza kiongozi aliyoko Ikulu asiweze kuwaumiza wale watu ambao ni wapinzani wake, asiweze kuwaumiza wale ambao wanamkosoa, asiweze kuwatumia dola na mifumo yote kuwaumiza wale ambao wanadhani hawaendi pamoja na yeye, asiweze kutumia mifumo na dola kuendesha uchaguzi anavyotaka. Nadhani tukiwa na katiba na sheria ambazo zitaweza kuzuia hayo, ndio mwendo ambao tunautafuta sasa, kwamba tunaye Rais Samia. Kwanza tunamshukuru kwa utashi wake na ameanza vizuri. Ameanza kwanza unajua katika nchi kuna process inaitwa heal, reconciliation, truth and reconciliation. Ukiwa umepokea nchi ambayo imetoka katika maumivu makubwa kama yale, hata South Africa walifanya hivyo. Nchi ilitoka kwenye maumivu makubwa, kazi kubwa walikuwa wanaifanya ni kuponya nchi, kurudisha kwanza kwenye misingi. Unajua huwezi ukaanza kuzungumza katiba mpya wakati watu wanafikiria akaunti yake ile ilikuwa imepigwa yote, wakati watu wanafikiria kwamba biashara zao zilikuwa zimeporwa, watu bado walikuwa na maumivu. Anachofanya sasa hivi rais ni kuwarudisha wananchi waanze kuipenda taifa, uongozi wao, kuonyesha imani, kurudisha imani kwa viongozi wao.
Kurejesha ile imani.
Kwanza tujenge imani kwamba jamani, mimi sio mimi, nitenganisheni yale yalikuwa yanatokea. Sasa hivi tunajenga nchi, anarudisha imani kwa wapinzani wawe na imani na taifa lao, watetezi wawe na imani na taifa lao, nyinyi waandishi muwe na imani, kila kundi la taifa liwe na imani kwanza kwa taifa. Alafu sasa baadaye ndio tunazungumza lugha ya twende kwenye katiba mpya, wakati tayari tumeshakuwa kitu kimoja, tayari tunazungumza lugha moja kwamba sasa twende kwenye katiba mpya, tuangalie ni namna gani tunaweza tukadhibiti ile mianya ambayo inaweza ikatumika kufanya yale yote ambayo yametokea hapo nyuma. Kulikuwa kuna vikundi, mnakumbuka, vilikuwa vimeundwa vya kuteka watu. Kila siku utashangaa mwandishi huyu amepotea, huyu hajulikani alipo, alafu mtu anarudi anaogopa hata kusema aliweko. Kuna wengi, mnafahamu wengi walikuwa wamepotea na kurudi. Leo mkiwauliza walipelekwa wapi hawezi kusema na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu tu mifumo ile ilikuwa imefanya watu washindwe kujitetea, washindwe kusema, na mpaka leo watu wana hangover. Wala mpaka leo watu wana bado ni kama vile wameamka na matongotongo ya ile hali tulionayo. Bado watu kuzungumza wanaogopa kwamba nini kitanitokea kesho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tunachosema ni kwamba rais ameshatengeneza foundation, ameshatengeneza msingi sasa kwamba ameshaweka nchi vizuri, tuko pamoja sasa hivi tunazungumza nchi lugha moja. Leo kila kundi linamsifu rais kwa kurudi, na ndio utaka tujue tu kwamba wale ambao labda wanashindwa kumuelewa Rais Samia, nadhani ni tatizo la uelewa la kwanza, lakini la pili ni walikuwa ni wanufaika labda pengine ya yale mambo ambayo yalikuwa yanatokea huko nyuma ambayo sisi tunadhani haikuwa sio msingi. Nadhani kwa mtu mwenye muelewa kabisa, mtu aliyekaa darasani au hajakaa darasani, Mtanzania anayefuatilia mambo, anayefahamu masuala ya utawala bora, lazima ataungana moja kwa moja na rais wetu Samia kwa kiki anachokifanya, kwa sababu huyu rais wetu anafikiria taifa miaka 50 100 inayokuja. Yeye hapo alipo ana wajukuu, ana watoto. Sisi hapa tulipo tuna wajukuu na watoto. Tukiendelea kuendesha nchi kwa namna ilivyokuwa inakwenda, kwamba kuna vikundi, kuna watu walikuwa yani nchi hii wao ndio kila kitu. Hawako katika mifumo ya uongozi, lakini walikuwa wanaweza kufanya mambo mazito sana kwenye taifa letu. Nadhani Samia sasa hivi anajaribu kuepuka hiyo kwamba rais yuko mmoja, waziri mkuu yuko mmoja, waziri wa elimu yuko mmoja, waziri wa sheria yuko mmoja, mahakama yuko moja, taifa iende katika mifumo tulionayo rasmi. Kipindi kile kulikuwa kunaweza kaibuka tu mtu akaanza kufanya vitu ambavyo na guswi. Mtakumbuka kuna mwandishi mmoja alikuwa anaweza kufanya jambo lolote nchi hii na kugusa. Sasa hiyo vitu ni vitu ambavyo kimsingi vilikuwa vinawaumiza Watanzania, lakini kwa sababu ya mfumo na hali ilivyokuwa ilikuwa watu hawezi kufanya chochote. Huyu ametuondoa kule. Sasa tunachomdai sasa hivi, nadhani kama ulivyosema, ni kwamba sasa ayalinde haya yote kwa misingi ya katiba, kitaasisi na sheria. Sasa analindaje? Nadhani kitu cha kwanza kitaasisi, rais ambaye ana nia nzuri na taifa kwa miaka 100, miaka 50, lazima ahakikishe tuna bunge lililo huru. Hilo ambalo tunamuomba Samia sana, yeye asije kaende katika mrengo ule wa kutaka bunge ambalo linaweza likawa linamsifia tu, linambeba. Hapana, yeye mwenyewe ni mtu anaamini katika kukosolewa. Sasa aliachie bunge liwe huru. Bunge haliwezi kuwa huru kama ni bunge la chama kimoja. Kwa vyovyote vile, rais kama anataka kulitetea haki taifa hili, haturudishi kule tulikuwa tumefika hatua kule bungeni tuna wabunge karibu nusu kwa nusu. Na bunge lilikuwa nzuri. Tunaona mambo yote, mabadiliko tunayoyaona, yale madogo tuliyoyapata yalitokana na bunge kuwa huru. Watu walikuwa wanajadili mada nzito nzito kule, kumbuka masuala ya EPA, escrow na mambo mengine yote yalikuwa yanapita bungeni, na wabunge walikuwa wanasimama kwa vyama vyote kwa nguvu zote, wakiwemo hata wa chama tawala, kwa kutetea wa Tanzania. Sasa bunge ni kidogo hapo katikati likayumba. Kwa hiyo kazi kubwa inatakiwa kufanya ni kurudishia bunge la wananchi, bunge ambalo linaweza likasimama likatetea wananchi. Hilo la kwanza. La pili, mihimili mingine kama mahakama na taasisi zingine za haki zipewe nguvu, ziwe huru kwa mujibu sasa wa sheria, lakini kwa kule ambapo tunakwenda kwenye katiba mpya, tuwe na mahakama kama ambazo kidogo zinaweza zikawa zikajiamini, zikawa na mifumo huru na taasisi zingine zinazotoa haki ziwe huru. Kingine kikubwa sasa, tunaporudi kwenye taasisi zingine, kwa mfano, uwezo ukawa rais wa wananchi unayehubiri masuala ya haki za binadamu na utawala bora huku hujaruhusu uhuru wa habari, kwa sababu wanahabari ndio kundi lingine ambalo linaweza likamsaidia rais kufanya maboresho, kuibua masuala ya urushwa, lakini pia kumpa taarifa zile ambazo pengine yeye hawezi kuzipata. Kwa hiyo rais, ukiwa mwanademokrasia, huwezi ukaua media. Lazima media uitumie kama ndio silaha yako. Kuna kundi letu sisi sasa za kiraia watetezi wa haki za binadamu, ni rungu nyingine ambayo rais anaweza kuitumia kuweka mambo yake sawa. Ulinzi wake unatoka kwetu, ulinzi wake unatoka kwa bunge, ulinzi wake unatoka kwenu. Rais anayehubiri masuala ya demokrasia, sisi ndio tutakuwa tumuhubiri kwa wananchi. Leo tunazungumza haya mambo ni kwa sababu tunaamini kwamba anachokifanya kina faida kwa wananchi. Na Watanzania kwa akili wanaweza wengine wasimuelewe. Watanzania wana akili zao wanazijua wenyewe, zinatofautiana. Kuna wengine wanaweza wasielewe kwa sababu kuna wengine wanafikiri kwamba rais anatakiwa kuletea chakula. Hapana, rais anatakiwa kuletea chakula. Rais anatakiwa kuwekea mazingira mazuri ya wewe kufanya shughuli zako uweze kupata chakula. Umenielewa? Sasa kidogo tunaweza kutofautiana na baadhi ya watu wengine, wanaweza wakafikiria oh, sijui hali ngumu ya maisha, sijui nini. Watu wajiulize, swala la hali ngumu ya maisha sio swala la siku moja, ni matokeo. Biashara wewe mtakumbuka biashara nyingi zilikuwa zimekufa hapa katikati.
Shughuli zilikuwa zimefungwa, mahoteli yalikuwa yamefungwa, ajira zilikuwa zimepotea, uwekezaji ulikuwa hakuna. Matokeo tunayoyaona leo yametokana na hiyo hali tuliyokuwa nayo ambayo itachukua muda kurekebisha. Sasa Watanzania wanaweza wasielewe hiyo falsafa kwamba leo ukiharibu biashara, kwa mfano ukachukua hela za watu kwa nguvu na nini, hela zitaonekana zipo, lakini kukumbuka ndani ya miaka miwili mitatu inayokuja hali ndio tunayoiona leo sasa, kwamba huku katikati, hapo katikati, ndugu, mnafahamu kabisa biashara zilikoma, watu huko mtaani fedha zilikuwa haionekani, mzunguko wa pesa ulikuwa hakuna, kuna watu wawekezaji walikuwa hawapo. Yaani kimsingi shughuli zilikuwa, hata sekta yetu ya sasa za kiraia zilikuwa nyingi zimeanza kushuka chini, kwa hata ajira zilikuwa zinapotea. Sasa ipa matokeo yake lazima uje uyaone baadaye, huwezi kuyaona. Masuala ya kiuchumi sio kitu ambacho unaweza kwa matokeo ukayapata hapo hapo, lazima uyaone baadaye.
Kwa hapo hapo.
Sasa pengine watu wanaweza kusema leo maisha yamepanda, lakini hawajui kwamba chanzo kimetokea wapi. Yeah.
Onesmo, nakumbuka vizuri Mheshimiwa Freeman Mbowe alivyorejeshwa sasa uraiani, na kilio kikubwa hasa kwa upande wa vyama vya upinzani walikuwa wanatamani kuketi na Mheshimiwa Rais na kuzungumza naye. Hilo likafanyika. Baada ya Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani, wapo waliopongeza ile hatua, lakini wapo ambao wanasema kwamba pengine ukaribu huu inaweza kuwa ni kasi ya kwenda kuimaliza kabisa upinzani. Take yako ni nini kwenye hili? Unadhani ni sahihi ama hichi anachofanya Mheshimiwa Rais ni technical tu kwamba hawezi kumaliza kabisa upande huu, kuwaleta karibu, lakini mwisho wa siku chama tawala kinaendelea kusimama na hawa wanakuwa wamenyong'onyeshwa?
Nataka niwaambie Watanzania kwamba kutofautiana kimawazo, kutofautiana kiitikadi au kutofautiana katika namna tunavyoenenda au katika approach ya vitu tunavyovifanya au aina ya kazi tunazozifanya haimaanishi kwamba tusiwe wamoja kama taifa. Sasa hizo dhana hizo ambazo Samia anajaribu kuziondoa ndio zilikuwa zinatumika huko nyuma, kwamba ukiwa mpinzani wewe hufai kuwa meza moja na kiongozi aliyoko madarakani. Ukiwa mtetezi wa haki za binadamu hufai kuwa katika meza moja na kiongozi aliyoko madarakani. Ukiwa wewe ni mwandishi wa habari au ukiwa nani, yani ilijengeka dhana ya namna hiyo, na ndio maana utaona kwamba katika awamu zilizopita mazingira yalikuwa ni magumu sana kwa rais kukutana na makundi ya kijamii, kwa sababu ilijengeka kwamba ukiwa unapinga, ukiwa unakosoa, wewe ni adui, upaswi kuwa sehemu moja. Sasa hiyo ilikuwa imejenga naweza kusema tabaka kubwa sana katika taifa. Yaani kuna watu tayari walishajiona wao ndio Watanzania zaidi na wengine sio Watanzania. Kwa hiyo rais anachofanya sasa hivi anataka kuonyesha kwamba unaweza ukawa mpinzani, unaweza kuwa mtetezi wa haki za binadamu, unaweza ukawa mtu unayekosoa na bado ukaenda kunywa chai Ikulu, ukakutana na rais, ukafanya nini na lakini wote mkabakia kuwa kila mtu ana majukumu yake. Yule ni rais wa Watanzania wote, wewe ni Mbowe, ni mpinzani, na sisi ni watetezi wa haki za binadamu, kazi yetu ni kutetea haki za binadamu. Lakini sasa kutetea haki za binadamu haimaanishi kwamba ndio na adui na rais. Na ndio maana sisi alikuja kwenye shughuli yetu, tulikwenda pia kumtembelea Ikulu, na nadhani Ikulu amekwenda kila kundi, hakuna kundi ambalo halijaenda kule. Waandishi wa habari wamekwenda, wa viongozi wa dini wamekwenda, wanasiasa wote wamekwenda. Sidhani kama kuna kundi halijaenda kwa Samia. Maana yake ni nini? Yule alishasema kwanza kwanza ni mama, maana yake anapaswa kuwa wa watu wote, ni rais, anapaswa, ukishakuwa rais hata kama ni mwenyekiti wa chama, lakini yeye ni wa watu wote. Sasa hiyo dhana haikuwepo, na ni dhana ambayo tunatakiwa tuendelee kuipigilia msumari hata kwenye katiba mpya, kwamba ukiwa rais wewe ni rais wa watu wote. Mtakumbuka kuna kipindi hapo kulikuwa kuna kauli zinasema mimi siwezi kuleta maendeleo hapa kwa sababu diwani ni wa chama fulani, siwezi kuleta maendeleo hapa kwa sababu mbunge ni wa chama fulani. Sasa Mheshimiwa Rais wetu wa sasa hivi amekuja kukata hiyo kauli. Nadhani katika awamu yake sidhani kama kuna mtu anaweza kuzungumza lugha ya namna hiyo kwamba kwa sababu yuko diwani fulani hapa basi mimi nisilete kwa sababu ni mimi, kwa sababu sio wa chama tawala basi nisilete maendeleo na vitu kama hivyo. Sasa huo ubaguzi ambao ulikuwa umejitokeza kwa kiasi kikubwa amejaribu kuondoa. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba Mbowe kuwa karibu na rais, au hata sisi tulishapata, sisi wenyewe tumeshaamua kwa kuwa karibu na rais unaonekana kama vile utashindwa kufanya kazi. La hasha, labda kama mtu ajitambui. Kwa mfano mimi leo niko karibu na rais, lakini anapokosea tunasema. Walikosea sana kule Ngorongoro, Loliondo, pamoja na ukaribu, nadhani siku mbili tu, wiki mbili tu kutoka ametoka kwenye shughuli yetu, lakini sisi tulitoa matamko, tumekemea kwa kila namna, na mpaka na leo bado tunasema swala lile la Ngorongoro Loliondo lilikosewa. Lakini haituzuii sasa sisi kumsifia Mheshimiwa Rais katika mambo mengine mengi ambayo anayafanya vizuri. Sasa ndio hiyo sasa kuwa makini kwamba tuonekane sisi lengo letu sio kugombana na rais.
Lengo letu sio kugombana na viongozi, lengo letu ni kutaka nchi iende katika misingi iliyo bora. Pale anapofanya vizuri tutasifia, na pale ambapo tunaona kuna changamoto tutaeleza kuna changamoto. Yeah.
Onesmo, Mheshimiwa Rais anahudhuria sana kwenye mialiko mbalimbali anayoitwa.
Sawa sawa.
Nakumbuka alikuwa mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa
Sawa sawa. Joseph Mbilinyi Sugu, yeah.
Joseph Mbilinyi Sugu alimwalika kwenye tamasha kubwa na hakusita, Mheshimiwa Rais akafika pale. Lakini pia tunashuhudia mara kadhaa akiwa pamoja, ni mtu ambaye anawiwa sana anapoitwa. Labda hii tafsiri yake ya namna hata mikutano ya vyama vya upinzani sasa hivi wanazungumza, wanafanya, pengine tumefika mahali sasa tuseme kwamba siasa safi imekwiva ambayo ilikuwa inapigwa kelele kwa miaka hiyo yote. Tafsiri ya haya yote ni nini?
Na ndio maana katika nchi iweze kupiga maendeleo lazima uwe na siasa safi, uwe na uongozi bora na vitu kama hivyo. Siasa ndio kitu tunachoita. Siasa ni namna fulani ya kukubaliana katika nchi ya kuendesha mambo yetu. Kwa sababu siasa ni za kwetu sisi wa Tanzania. Kama tumekubaliana kwamba mimi naweza kuwa mpinzani na tukaelewana na Mheshimiwa Rais, tukapingana na tukaendelea kuelewana, ndio siasa safi. Nadhani siasa za kutekana, siasa za kufungana, siasa za kuzuiana watu wengine wasifanye mikutano wakati wengine wanafanya mikutano, hizo ni siasa ambazo zimepitwa na wakati, ni siasa za kibabe, ni siasa ambazo zilikuwa zinakwenda kujenga Tanzania yenye chuki baina ya wananchi na viongozi wao, lakini baina ya wananchi na makundi mengine. Ilikuwa ni siasa ambazo isingetufikisha mahali popote, kwa sababu ipo siku tu Tanzania ingekuja kufumuka, kwa sababu nchi zote zilizojaribu kwenda hivyo hazikufika mahali. Kumbuka Kenya. Kenya sasa hivi wana siasa safi ni baada ya kuzipiga mwaka 2000 na elfu mbili na ngapi ile, 2007. Angalia Rwanda. Leo wanajitahidi kwa namna moja au nyingine, pamoja na kwamba bado mambo hayajakaa vizuri, lakini ni kutokana na yale walioyafanya. Angalia South Africa. South Africa leo imetulia ni baada ya watu kupambana sana kudai. Na kwa hiyo kuna nchi ambazo zimefikia hatua ya kuwa na siasa bora na demokrasia baada ya kuzipiga. Lakini leo tunashukuru Rais Samia anatujengea siasa bora, anatujengea nchi yenye utawala bora bila kuzichapa. Kwa sababu tulivyokuwa tunaendelea huko ilikuwa tufikie huko kwamba ingefika mahala kuna watu kabisa tu wangeamua kujitoa mwanga kutetea haki zao. Sasa nadhani rais amesema hapana, hiyo sio njia nzuri. Tuna uwezo wa kuwa na nchi ambayo inaheshimu msingi haki za binadamu, tunaweza tukafanya maboresho yetu tukiwa katika hali ya utulivu. Na Tanzania nadhani tutaendelea kuwa kwenye rekodi ya dunia kama tutakwenda kuandika katiba mpya bila kusubiri kuzichapa. Kama tutakwenda kufanya maboresho haya yote tunayoyafanya ambayo Rais Samia sasa hivi ameyasimamia, ameunda tume mbalimbali zinafanya maboresho bila kufikia hatua ya kwenda kuzichapa. Ndio rais wa pekee nadhani hata baadaye ikiwezekana apewe tuzo, kwa sababu haya yote yanafanyika wakati watu wakiwa wametulia, wakati watu walikuwa na amani. Tofauti na wenzetu ambao leo tunawasifia Kenya wana katiba nzuri, wana mahakama nzuri, lakini mnajua kilichowafikisha hapo. Ni baada ya kumwaga damu za watu wengi sana ndio walifikia hatua ya kuona kwamba sasa tunahitaji kuwa na katiba nzuri, tunahitaji kuwa na uongozi mzuri na vitu kama. Mimi nadhani sisi tumshukuru sana tumepata Rais Samia, na ndio fursa ambayo tunatakiwa tuitumie. Tukishindwa kumtumia kwa sasa hivi, hatuwezi kujua nani anayekuja. Kila mtu ana matamanio yake. Tukija kumkosa huyu mama, na faida nyingine ni kwamba labda mjui, unajua kina mama pia wana hii haiba ya kuwa na huruma, wana haiba ya kujali, wana haiba ya kuleta familia kwa pamoja. Hiyo ni faida nyingine ambayo tulionayo, sio tu kwa sababu ni rais, ni rais kwa sababu ni mwanamke pia. Mimi nadhani tuelewane tu kabisa kwamba wanawake wanaweza kuwa na sifa nzuri za uongozi kwa sababu ya malezi aliyokuwa nayo. Kwanza ni mtu ambaye ametoka kwetu kwenye NGO zetu za haki za binadamu, lakini pia ni Mzanzibari, pia ni Muislamu ambao pia nadhani dini pia imemsaidia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana kila sifa za kufanya haya, pamoja na kwamba amelelewa kwenye CCM kwa muda mrefu, lakini ameweza kufanya tofauti kabisa, kitu ambacho kama Watanzania tunapaswa tukielewe na tumtie nguvu kwamba endelea kushikilia hapo uliposhikilia, lakini basi ili tufike tunahitaji tufanyie 1 2 3, ambayo ndio matakwa kama hayo tunayo yataka. Ndio.
Mheshimiwa Onesmo, niingilie kati kidogo.
Ndio. Ndio.
Rais Samia kama ulivyosema, amekuwa akizungumza masuala ya haki kwa muda mrefu na hivi karibuni ameanzisha tume ya kuimarisha haki jinai.
Sawa sawa.
Kwanza in brief tunataka kujua hapa mambo ambayo wewe unadhani kwenye haki jinai hayako sawa ni mambo yapi? Lakini hii hatua ambayo ameichukua ya kutengeneza timu sasa ya kufanya mchakato kufumua mfumo wa haki jinai, Unawezaje kutuletea matokeo? Kwa sababu haki za binadamu, masuala ya haki jinai yamekuwa yakipigiwa kelele sana na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi unayoiongoza.
Nashukuru. Kwanza niseme kwenye upande wa kuunda tume mbalimbali, tumpongeze rais kwa sababu amejitahidi. Na kwa nini rais ameamua kuunda tume mbalimbali? Ni kwa sababu anasikiliza. Unajua kiongozi bora ni yule anayesikiliza. Rais ameingia madarakani kutokana na uzoefu alikuwa makamu wa rais. Nadhani alikuwa amejifunza vitu vingi sana, lakini fursa alikuwa hana. Ameingia madarakani kuwa rais, amepata fursa. Nadhani amesikiliza vilio vya Watanzania, ameanza na vyama vya siasa, mifumo kule, akaunda tume, amekuja ameona kilio kikubwa na kilichosababisha Watanzania walie, kilichosababisha Watanzania wabambikiwe kesi, kilichosababisha Watanzania hata akaunti zao zifungwe ovyo ovyo, kilichosababisha watu wengine wakimbie nje na mambo mengine mengi ni mfumo wa haki jinai. Nadhani hilo ni kwamba tayari mwenyewe alishaamua kuwajibu Watanzania kwamba ninafanyia kazi matamanio yenu. Katuundia tume yetu ambayo inaongozwa na jaji wetu mstaafu, makamu jaji mkuu Mheshimiwa Chande. Kwanza tuna imani na tume kwa sababu watu walioko mle ndani akiwemo mwenyekiti wake Jaji Chande ni watu ambao tunaamini na wao wamefanya kazi muda mrefu katika maeneo haya na wanaamini kabisa kwamba lazima tuwe na Tanzania ambayo ina mfumo mzuri wa haki jinai. Haki jinai kwa namna moja au nyingine ni haki za binadamu moja kwa moja, kwa sababu yani hauwezi ukatenganisha haki jinai na haki za, yani ni kwa sababu tu imeitwa criminal justice system, lakini kimsingi ni kwa sababu inapitia katika mifumo ya. Kwa nini inaitwa haki jinai? Inaitwa haki jinai kwa sababu ni haki ambayo inatokana na watu kufanya makosa ya jinai. Unaona eh? Sasa kwenye makosa ya jinai kule wakati mwingine yanaweza katumika, yani makosa ya jinai yanaweza katumika kuwaumiza wale watu ambao pengine labda wanakinzana na mtazamo wa rais na viongozi, na ambao nadhani nyinyi ni mashahidi, ilitumika sana haki jinai katika taifa letu, sio tu katika awamu ya tano au ni kwa awamu zote, kuanzia awamu ya Nyerere, awamu ya Mwinyi, awamu ya JK, awamu ya Mkapa, awamu ya tano ya Magufuli, zilitumika vibaya sana haki jinai kuwanyamazisha na kuwanyanyasa wale ambao wanaonekana pengine ni kinyume na viongozi. Lakini pia haki jinai ilikuwa ni chaka la rushwa, ilikuwa ni eneo ambalo watu wanalitumia kupata fedha, wanakutafuta, wanakubambikia kesi, alafu baadaye itabidi utoe ujinasue kwa kutoa hela.
Umalizane nao.
Tunaona juzi rais alikuwa anazungumza masuala ya zile plea bargain, zile fedha za nani, zote hizo ni haki jinai, zilikuwa zinapitia kwenye haki jinai. Kwa hiyo ni mfumo ambao ulikuwa una dhuluma, ni mfumo ambao uliwadhulumu sana Watanzania, ni mfumo ambao ulikuwa unatumika sana kutishia. Yaani wewe ukitaka kunyamazishwa tu wanakwenda kwenye haki jinai. Nadhani rais amefanya jambo la maana sana, na tunashukuru kwamba sisi tumeshakwenda kutoa maoni yetu. Tumetoa mapendekezo 500 ambayo tunaamini kabisa na tume walitufurahia kwamba tumekwenda tukiwa kabisa determined, tukiwa na mategemeo makubwa kwamba ile tume itafanyia asilimia kubwa yale ambayo tumeyapa. Kwa mfano, sisi tulikuwa tunataka kabisa mfumo wa haki jinai tuufumue kwa kuanzia kwenye katiba, kwa sababu mfumo wa haki jinai mizizi yake iko kwenye katiba, kwamba huwezi ukafanya maboresho ya haki jinai katika taifa letu leo bila kufumua katiba. Ofisi ya DPP inaanzia kwenye katiba, sijui zile taasisi zote kubwa kubwa zinaanzia kwenye katiba. Kwa lazima kwanza tuanze kufumua katiba, tuwe na ofisi ya DPP ambayo haitaweza kutumika vibaya, tuwe na taasisi kwa mfano TAKUKURU sio na nini ambazo zinaweza zikatumika vibaya, tuwe na mahakama, tuwe na polisi ambazo zina misingi ambayo inajengewa kwenye katiba. Sasa ukiangalia sisi tumeweka uzito humo kwa sababu tumeonyesha mambo ambayo tulikuwa tunayaonyesha pale. Kwa vyote vile mapendekezo yetu, asilimia nusu ya mapendekezo yetu huwezi kuyatekeleza kabla hujafanya nini? Hujafumua katiba. Kwa mfano, tumesema jaji mkuu aombe kazi, IGP mkuu wa jeshi la polisi aombe kazi, mkuu wa magereza aombe kazi, wakuu wote wa taasisi kubwa waombe kazi. Sasa hiyo lazima uende kwenye katiba. Na unapotaka kujenga mfumo wa kijinai ambao unaheshimu haki, lazima urudi huko, lazima urudi huko. Kwa sababu leo mimi nikiwa jaji mkuu, nikijua kwamba nimeomba kazi, nimepewa kazi kwa sababu mimi nimeonekana ninaweza, sio kwa sababu nimepewa kwa sababu ni kada au ni mwanachadema au ni nani. Nimepewa kwa sababu nimefanya interview, Watanzania wameniona, nikaonekana nimeongoza, nimepewa. Lazima nitakuwa na ule uhuru wa kusimamia kazi zangu na vitu kama hivyo. Unakwenda kwa IGP, kama akiomba kazi akikaa pale, maki atajua yeye ameajiriwa kwa ajili ya Watanzania na mambo mengine yote. Sasa na pia tukaenda mbali zaidi tukasema hata jeshi letu libadilishe jina, liwe na mfumo ambao, liwe na jina ambalo linaonekana ni huduma.
Yaani unajua tunasema polisi kazi yao kubwa ni nini? Mbili. Ulinzi wa raia na mali zao.
Na mali zake.
Sasa ulinzi wa raia na sasa force maana yake nini? Police force ya nini? Ulinzi wa raia na mali zake. Tubadilishe liwe ni jeshi la wananchi, ni jeshi, yani liwe ni katika lugha ambayo itawafanya wao waone kwamba ni wanatoa huduma kama ulivyo unatoa, kama wanavyotoa watu wa maji, wanatoa huduma wa barabara, sijui na nini, watoe huduma ya usalama kwa raia na mali zao. Tutenganishe ile dhana. Unajua polisi walitoka katika dhana ya kikoloni kwamba kazi yao ni kulinda viongozi. Yaani polisi ile dhana iliyojengeka mpaka sasa hivi, yaani wao wanaamini kwamba uko pale kwa ajili ya watawala.
Kulinda watawala.
Na hiyo dhana tusiwalaumu, ni dhana ambayo imetokana na ukoloni. Ukoloni walikuwa wanatumia mifumo hii ya usalama kwa ajili ya kulinda ukoloni. Sasa ndio hiyo tumebeba. Kwa hiyo tunataka tutenganishe polisi, falsafa yao kuanzia wanafundishwa waelewe kabisa wao ni sehemu ya jamii. Na tukianza hivyo tutawafanya wananchi nao wataona jeshi la polisi ni la kwao. Yaani watakuwa wanalisaidia kupa taarifa kwamba kuna mhalifu fulani yuko hapa leo, njooni mkamateni. Tukafikiria zaidi tukasema ikiwezekana tutenganishe kati ya askari wa viongozi na askari wa wananchi. Yaani kwamba mimi FFU wa kukulinda wewe mkuu wa mkoa, FFU wa kukulinda wewe waziri, nisiwe sehemu ya jeshi la polisi ambalo litakuwa linafanya kazi wananchi.
Vio ni vitengo tofauti.
Vio ni tofauti kabisa. Yaani ili wale wawe na mentality yao kwamba sisi ni wa viongozi, alafu hawa wawe na mentality yao kwamba sisi ni viongozi wa raia. Kwa sababu unajua polisi sasa hivi anaweza kaua watu 200 hapo kwa kumrescue mtu mmoja. Unajua hiyo kwa sababu ya mentality ambayo wamejengwa nayo na mafunzo yao na hata wananchi wenyewe tayari kipaumbele, na wananchi wanaamini kabisa leo, hata wananchi leo wanaamini.
Kwamba kipaumbele chake ni
Ndio maana rais mwenyewe alisema 60% wa Tanzania hawana imani na jeshi la polisi. Ni kwa sababu wao wanaamini kwamba jeshi la polisi haliko na sisi. Na ndio maana huko mitaani tumeanzisha masungusungu, tumeanzisha sijui nani, sijui wale polisi, tumeanzisha vikundi vyetu vya kutulinda kwa sababu hatuamini.
polisi jamii sijui.
Sasa tukitaka turudishe ile imani, kwanza tutenganishe. Wape jamani, nyinyi kazi yenu ni kulinda mali za raia na watu wenu. Na wananchi wa jamani, hilo ni jeshi lenu, kaeni nalo, chezeni nalo. Juzi nisikia anasema ombeni lift. Sasa haya mambo ya kuomba lift yatakuja kama tutatenganisha, waone kwamba hao ni wa kwao. Na wale wa viongozi wa dogo tu, kundi dogo lililoitwa jeshi la viongozi sijui nini dogo tu, ambao utakuwa sasa wao kazi yao ni kulinda viongozi na kufanya nini, na ni mentality zao zikijengwa vizuri ziende huko. Nadhani hiyo ni eneo ambalo tulikuwa tunadhani ili kurudisha sasa, kwa sababu jeshi la polisi haliwezi kupambana na uhalifu kama aliko karibu na wananchi. Falsafa yote ya crime prevention au ya kupambana na uhalifu inataka jeshi la polisi liwe karibu na wananchi. Sasa huwezi kuwa karibu na wananchi wakati wananchi wanakulalamikia na mnakuwa maadui, na huwezi kuondoa uadui wa jeshi la polisi na wananchi kabla hujaanza kufanya hizo kuondoa hizo mentality zilizokuwa unazijenga, kwamba waanze kuhisi kwamba wao ni wananchi, ile mentality za kikoloni ziondoke na wananchi waamini kabisa sasa hawa ni wenzetu, kwa hiyo tunawapa ushirikiano.
Mnakuwa maadui.
Na hata leo akitokea gaidi anaingia mahali, watu watakimbia kuombea pamoja, jamani kuna mtu yuko hapa, hebu njooni, watakuwa wanatoa ushirikiano kwa sababu wataona hawa ni wenzetu na kazi yao itakuwa rahisi sana kwenye jamii. Nadhani hilo ni eneo ambalo tulikuwa tunadhani. Sasa ukiangalia mazingira kama hayo, lazima utaenda kwenye katiba mpya. Hapo maeneo mengi ambayo kwa kweli tumependekeza ya mfumo wa haki jinai, kwa mfano watu wasikamatwe bila kufanya uchunguzi. Nadhani hata rais mwenyewe alishaanza kuzungumza hili likae vizuri kabisa kikatiba, kisheria vizuri kabisa. Na ukomo wa uchunguzi, yani tuweke na vikomo, kesi inachunguzwa miaka miwili, miaka mingapi, wewe chunguza na chunguza, yani ifike mahala mahakama iwe na nguvu ya kuamua imeisha.
Sio mtu anakaa ndani tu. Kwa ndani ya muda huu hili jambo linakuwa limekwisha.
Ukishindwa tutamwachia muendelee. Lakini tulikuwa sema mambo ya haya ya kutoa dhamana. Nchi nyingi sasa hivi zimeshaondokana na kufanya kila kosa liwe lisiwe na dhamana. Yaani sasa hivi makosa mengi tumeweka ni hakuna dhamana. Na ndio maana kule Segerea unakuta watuhumiwa ni wengi kuliko wafungwa. Kule Segerea unaweza kukuta watu wako ina watu population labda ina watu 2000. Unaweza kukuta 200 ni wafungwa, afu 800 ni unaweza kukuta mazingira ni watu. Sasa kuepukana na hilo swala la kulisha watu bure kule, tubakize makosa machache sana ndio yao yasiwe na dhamana, lakini hata hiyo dhamana itolewe na mahakama, kwamba kwa mfano kama kifo Kenya kwa mfano, hata Zanzibar ni mahakama ndio inaamua, yaani kwamba huyu tumnyime dhamana, na ni kutokana na case by case, kwamba wewe ukitaka huyu mtu apewe dhamana unaweza kwenda kuomba mahakamani huyu apewe au huyu anyimwe, ukaenda kutoa maelezo kwamba huyu tunadhani anyimwe dhamana kwa sababu moja mbili tatu, mahakama inajiridhisha, wanamnyima dhamana, lakini sio kuamua kutoka kwenye sheria. Hilo ni swala la mamlaka la kimahakama, kwamba mahakama ndio iamue kwamba leo wewe Kwa sababu ya kosa ulilofanya, hata kama ni kosa gani lolote lile, mahakama inaweza ikaamua tu wewe usipewe dhamana kutokana na mazingira yaliyokuwepo, kwa sababu moja mbili tatu, leo usipewe dhamana kwa sababu moja mbili tatu. Ndio jambo la msingi. Yeah.
Uimarishaji wa mahusiano ya Tanzania na mataifa mengine, sera ya mambo ya nje na mahusiano ya Tanzania.
Ndio.
Tumeona rais amekuwa akisafiri sana.
Sawa sawa.
Hata wiki ijayo nadhani tunampokea makamu wa rais wa Marekani. Jitihada kubwa hizi zimefanyika. Tunaweza kupata matokeo?
Ndio maana nilikuwa nasema kwamba taifa kwa dunia sasa hivi hakuna taifa ambalo linaweza likajifungia likaendesha mambo yake yenyewe. Dunia sasa hivi inaendeshwa kwa ushirikiano. Unaona haya mataifa makubwa yanahangaika leo kuzunguka kila mahali kwa sababu wanaamini bila mashirikiano. Leo Marekani ikishindwa kushirikiana na nchi zingine, maana yake utajikuta soko lao limekufa. Watakuja Wachina watauzia Waafrika kila kitu, mwisho wa siku wafanyabiashara wao hawataweza kuuza. Kwa hiyo ushirikiano ni jambo ambalo ni la msingi sana. Diplomasia ya kimataifa ni eneo ambalo pia tulikuwa tumeyumba sana. Tulikuwa tuna migogoro na nchi mbalimbali, tulikuwa tushiriki mambo mengi ya kimataifa, na sasa madhara ambayo tunayaona hata mengine leo yametokana na ile hali tuliyokuwa nayo. Kwa mfano, huwezi kufanya biashara au huwezi kufanya biashara za kuuza nje au kuwafuata wawekezaji kama hauna hiyo mazingira mazuri na ya kidiplomasia na nchi mbalimbali. Sasa Rais Samia amejitahidi katika eneo hili sana. Kwa asilimia kubwa amefungua nchi, ushirikiano wa kidiplomasia na nchi mbalimbali umekuja, lakini pia ushiriki wa Tanzania katika mambo mbalimbali ya msingi ya kimataifa ambayo yanaongozwa na Umoja wa Mataifa au yanaongozwa na Umoja wa Afrika. Tumeona kabisa rais akishiriki mikutano ya Umoja wa Umoja wa Mataifa, tumeona akishiriki Umoja wa Afrika, juzi alikuwa kule Addis Ababa. Lakini pia Tanzania sasa hivi inakwenda kuongoza mikutano mbalimbali, inakwenda kuwa mwenyeji wa mikutano mbalimbali. Mwezi wa 9 tutakuwa na masuala ya chakula na masuala ya agriculture. Mwezi wa 10 tutakwenda kuwa na mkutano wa haki za binadamu. Mtakumbuka kwamba tayari alisharizia kwamba tutafanya mkutano wa haki za binadamu wa Afrika ambao huwa tunaofanyia kule Banjul, utafanyika Tanzania. Yote hayo ni kutaka kuirudisha Tanzania ionekane kwamba ni nchi ambayo inaheshimu misingi yake. Na uwezo kufanya hivyo vitu. Kitu cha kwanza ambacho kinamfanya hata rais aweze kuheshimu misingi yake za binadamu ni kwa sababu ya kikubwa, mimi naamini kwa sababu ya hii diplomasia ya nje. Kwa sababu huwezi kufanya haya mambo yote, huwezi kuwa unasafiri leo huko UN huko wapi alafu unakiuka haki za binadamu. Kwa sababu utakutana na maswali mengi sana kule, na kuna nchi zingine zitakukataa hata usiende kwenye nchi yao. Kuna nchi ambayo kwa mfano Mugabe alichofanya Zimbabwe. Zimbabwe ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa highly developed sana. Ni nchi kwanza yenye wasomi wengi nadhani Afrika ilikuwa, lakini ni nchi ambayo ilikuwa ingeweza kufika mbali sana kwa sababu tayari kulikuwa kuna maendeleo ambayo yalisababishwa na wale wenzetu wa huko waliokuwepo kule. Lakini kutokana na kuifunga nchi, Zimbabwe leo ndio nchi ambayo nadhani ina hali mbaya sana kiuchumi, pamoja na usomi wengi wa wananchi walioko katika nchi ile na faida nyingi ambayo walikuwa nayo, nchi imerudi chini. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii kwa nchi ikishindwa kutengamana na nchi zingine, ikishindwa kufuata diplomasia ya kimataifa, ikishindwa kuonyesha taifa kama taifa lipo duniani lina exist. Kwa mfano alichofanya Mheshimiwa Rais kwa Royal Tour imeweza kuitangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa, watalii wanakuja wakiwa huru. Hii mikutano ambayo anahudhuria na kwenda kuzunguka huko, pia anapata maswali tunayouliza nyinyi, anakwenda anaulizwa kuhusu demokrasia, kuhusu haki za binadamu, kuhusu watu wapinzani walioko ndani walio. Nadhani haya yote anayoyafanya pia ni kwa sababu ya kuulizwa ya maswali kwenye mikutano anayokwenda. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ya nchi kujifungua, kuwa sehemu ya Umoja wa Mataifa, kuwa sehemu ya nchi mbalimbali katika dunia hii ambayo sasa hivi lazima tuendeshe vitu kwa kushirikiana. Ukitaka uharibu taifa lolote lile sasa hivi duniani, kajifungie mwenyewe, kaendeshe mambo yako mwenyewe, utaona. Kwa mfano nchi kama Russia leo, pamoja na kwamba ni nchi ambayo kiuchumi iko kubwa, lakini kilichotokea juzi na Ukraine nadhani kina wagharimu sana kiuchumi.
Kinawaathiri.
Hili swala likiendelea kwa muda mrefu lazima watakuja kutetereka kiuchumi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio lazima vya kupuuzia. Unaweza ukapuuzia leo, lakini kwa vizazi viwili vitatu vijavyo vinavyokuja, nchi inaweza kujikuta ikiwa katika hali mbaya. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ndugu John, kwamba swala la diplomasia rais moja kwa moja toka amepata madaraka alianza kulifanyia kazi, na tunadhani tunakwenda vizuri. Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tulikuwa tunatoa angalizo tu hata kipindi cha uongozi wa Jakaya Kikwete kwamba tunaposafiri katika mikutano hii Tujaribu kwenda kwenye mikutano ile ambayo ni ya msingi, lakini twende kwa idadi ambayo ni toshelezi. Tusiende na idadi kubwa ambayo ina gharama kwa taifa. Na ndio ilikuwa hoja yetu. Hatukusema kwamba watu wasisafiri. Nadhani wakati mwingine watu walikuwa wanasema mbona nyinyi watetezi wa haki ndio mlikuwa mnasema mikutano safari za nje zimezidi. Hapana. Tulikuwa tunasema safari za nje ziwe ni zile za msingi, lakini la pili tukasema twende kwa idadi ambayo ni reasonable. Kwa mfano unakuta mtu anasafiri rais, unajua marais wetu wa Afrika hawa, mtu anasafiri na watu 100. Sasa hiyo ni hasara kubwa kwa nchi. Rais anaweza akasafiri na timu yake watu wachache 20, wakaenda kwenye mkutano, wakashughuli kwa kwenye mkutano, wakarudi kwa gharama ndogo. Na mikutano mingine rais mwenyewe nadhani anapima. Tumeona alikuwa anakwenda waziri makamu wa rais.
Sio yote anakwenda yeye.
Sio yote anakwenda. Tumeona juzi mpango alikuwa kule, tumeona wakati mwingine anatuma mabalozi, tumeona wakati mwingine anatuma mawaziri. Ndio nchi inatakiwa pia ni njia pia kujengea uwezo viongozi wengine waweze kuelewa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba haya amekuwa akiyafanya, na sisi ushauri wetu kwenye hili tu ni kwamba ajaribu kuhakikisha kwamba safari zake zote ziende na timu ambayo ni ndogo kwa ajili ya kukwepa gharama. Rais anaweza kusafiri wakati wowote, muda wowote ule, provided tu kwamba safari zake haziwi zina gharama kubwa, lakini pia afanye uwakilishi pale ambapo anadhani labda kwa hadhi yake yeye anaweza asiende, basi waende wana wengine waweze kwenda kumwakilisha. Tuna mabalozi, tuna mawaziri, tuna naibu waziri, tuna makamu wa rais, tuna waziri mkuu na wengine wote wanaweza kwenda kuliwakilisha taifa. Lakini kia msingi ni kwamba kwenye swala la demokrasia haya, kwenye masuala ya diplomasia, tujikite zaidi katika kuboresha diplomasia ya kiuchumi ambayo ndio jambo la msingi. Hatuwezi kuwa tunaifungua nchi alafu sisi kama taifa tusinufaike kiuchumi. Na maana tunashukuru kwamba alifanya pia swala la Royal Tour. Hiyo ni uchumi. Kama taifa tunapata wageni wengi sana, maanake ni upande wa uchumi tunakwenda vizuri katika lakini pia wawekezaji wanapokuja ni jambo ambalo tunadhani ni jema pia kwa taifa. Lakini kingine ambacho tunatoa angalizo, tunapowaleta wawekezaji sasa katika taifa letu, tuhakikishe kwamba uwekezaji unaofanyika katika nchi yetu kwanza unafuata misingi ya haki za binadamu, lakini taifa linakuwa namba moja ndio wanufaika. Tusije tukaruhusu tena sasa mianya ya rushwa, mianya mingine ambayo sasa wawekezaji wanapokuja, wawekezaji wale ni watu ambao wao wanatafuta faida. Kwa hiyo kama watapata mteremko wa labda kuonga viongozi wakapata wale wanayofanya, inaweza kufanyika. Kwa hiyo tuwe na angalizo sana kwamba uwekezaji unaokuja nchini uje kwa malengo ya kunufaisha taifa, sio kunufaisha baadhi ya viongozi ambao wanakwenda kuingia hiyo mikataba. Lakini pia wanapofika huku ndani wafuate misingi ya haki za binadamu. Leo tunaona kuna makampuni kama kule Barrick kule wanaua watu. Tunaona kuna makampuni yanakwenda kuwekeza kule Ngorongoro, Loliondo kule ya uwindaji yanakwenda yanatishia watu, yanaweka mazingira ya watu kutokukaa katika nchi yao kwa utulivu. Sasa uwekezaji wa namna huo nadhani sisi ndio tunautilia shaka. Kwa pamoja kwamba tunafungua, tuleta wawekezaji, lakini wawekezaji wafuate sheria za nchi, waheshimu haki za wananchi. Kama unakwenda kuwekeza Shinyanga, hakikisha ukienda kule heshimu haki za wananchi. Kama unapewa eneo, hakikisha unapewa eneo ambalo sio unapewa alafu wananchi wananungunika. Ukipewa maeneo kwa ajili ya uwekezaji, wawekezaji wao wanapata kwanza tu. Nadhani tunashauri kituo chetu cha uwekezaji hapa wawe na utaratibu wa kuweka assessment masuala ya haki za binadamu, kwamba leo unaleta kampuni Barrick inakwenda kule Tarime. Je, hii kampuni ina misingi ya haki za binadamu? Ina sera za haki za binadamu? Maana kwa mfano eneo kule la Tarime kule matukio ya watu kuuawa yamekuwa muda mrefu sana, lakini mpaka leo tunaona matukio yanaendelea kujitokeza. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba uwekezaji ni mzuri kwa sababu unasaidia taifa kiuchumi, lakini tusisahau kuweka masharti. Heshimu haki za binadamu, fuata misingi yote ambayo ni ya msingi, lakini taifa ndio liwe namba moja kwenye kunufaika. Nadhani tukienda na mambo haya matatu, ndio maana Mwalimu Nyerere alikataa kidogo huko nyuma kuleta uwekezaji, na sasa uwekezaji wa nje, kwa sababu bado alikuwa anaamini hatuna mazingira, hatuna sera ambayo itatufanya Watanzania ndio tunufaike zaidi na rasilimali zetu. Sasa tusipokuwa makini tunaweza kuwa tunaleta wawekezaji tukaja tukaachiwa mashimo. Sasa hivi tunaweza tukajikuta Tanzania na rasilimali tulionayo hii nchi, tukajikuta tunaachiwa mashimo. Dhahabu, almasi, madini yote tulionayo Tanzania tulionayo, wakaja watu wa nje. Hata kwenye Biblia ilishaandikwa, jamani, muwe makini, msiruhusu wageni wakaja kwenye nchi zenu alafu wakachukua yale yote ambayo Mungu amewabariki wakawaachia mashimo. Jambo ambalo la msingi tunasikiza kwa sababu wawekezaji wako kwenye madini nchi nzima sasa hivi wanazunguka. Tujiulize sisi kama taifa, haya madini ambayo Mwalimu Nyerere alikataa kuyachimba tunanufaika vipi kama taifa? Ndio jambo la msingi kwamba tunatoa tulete wawekezaji, lakini namba moja haki za binadamu, Tanzania kwanza ndio iwe nufaika na uwekezaji wote ambao tunaofanya katika.
Onesmo, mimi nataka nimalize na hili la kwangu, itakuwa la mwisho hili. Miaka miwili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tathmini yako katika nafasi ya vyama vya upinzani ipoje? Vyama vya upinzani nafasi yao ikoje?
Vyama vya upinzani bado viko taabani kwa sababu ndio vimetolewa kwenye kaa la moto hivi karibuni, kwa bado vinatibu majeraha. Vyama vya upinzani viliuawa kifedha, vyama vya upinzani viliuawa kifikra, vyama vya upinzani vilifitinishwa vikashindwa kufanya shughuli zao kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa vyote vile nguvu ya upinzani bado ni legelege. Tanzania tulishaua upinzani mwaka 2020. Nadhani mama amekuja amerudisha nchi katika mifumo ile ambayo ni ya kikatiba. Kwa hiyo nadhani mimi ushauri wangu ni kwao, kwanza waendelee kumshukuru mama kwa kutoa, kwa sababu bado alikuwa na uwezo wa kutumia nguvu zile zile alizonazo kuwamaliza, lakini tunashukuru kwamba amerudisha. Sasa wajipange upya. Kazi yao kubwa, mimi ushauri wangu ningewashauri kwa mwaka 2025 upinzani, kwa sababu kwa sasa tulipo ni kama vile ndo wanaanza upya. Unajua 2020 na 2015 walifika ngazi nzuri sana, na mimi nilikuwa 2025 nilikuwa najua ndio muda wao wa kuchukua nchi. Walifika vizuri sana, walikuwa wametapakaa nchi nzima, walikuwa na viongozi wa mashina na ni kwa mfano sasa hivi vyama vya upinzani havina wenye vitu wa vitongoji, vyama vya upinzani havina madiwani, vyama vya upinzani sidhani kama hata wana viongozi wao washinani kule. Kwa hiyo kazi kubwa wanatakiwa kufanya kwa hii miaka miwili kabla ya uchaguzi, wazunguke, watafute namna wanavyoweza kupata rasilimali, wajichange wenyewe, wakajenge misingi yao kule, matawi yao kule vijijini, wawekeze kwa ajili ya uchaguzi wa 2024 mwakani wa serikali za mitaa, angalau wapate baadhi ya mitaa na vijiji, waje wapate pia na baadhi ya madiwani, na kikubwa zaidi watafute wabunge. Mimi ningewashauri vyama vya upinzani kwa uchaguzi wa 2025 wawekeze zaidi kwenye serikali za mitaa, wawekeze zaidi kwenye madiwani, wawekeze zaidi kwenye wabunge. Walau nguvu yao kubwa iwe ni kupata angalau labda theluthi ya wabunge kwenye bunge linalokuja, alafu wapate na angalau na theluthi ya madiwani, wapate angalau na theluthi ya wenye viti wa vijiji. Wakifanya hivyo kwa uchaguzi unaokuja mwakani na 2025, maana sasa uchaguzi unaokuja wa 2030 watakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kusimamisha kiongozi wao wa urais wakiwa tayari wana mizizi, wana misingi, kwa sababu kumbuka wale hawana rasilimali zingine wanazozitegemea zaidi ya ruzuku za wabunge, zaidi za kuwa na mizizi, kwa sababu ukienda kwenye uchaguzi ukataka kumsaidia mgombea wa ubunge hela, ukataka kumsaidia mgombea wa wenye viti wa vijiji hela, ukataka kumsaidia mgombea wa udiwani hela, hiyo hela unaipata wapi kwa hali tulionayo upinzani? Hawezi kusaidia. Lakini wakiwa tayari wapo madarakani, kwa mfano wakapata au viongozi wapo, wao wenyewe watakuwa wanaendesha zile chaguzi zao. Kwa mfano 2020 na 2015 wabunge wengi walikuwa wametoka bungeni, kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuendesha shughuli za chama, kampeni za chama. Hata 2020 wengi walikuwa, pamoja na kwamba wengi walihamahama, lakini bado wengi walikuwa bado wametoka bungeni, kwa walikuwa na vihela, wao ndio walikuwa wanaendesha chaguzi zao. Sasa niambie, kwa uchaguzi unaokuja 25, hela za kuendesha uchaguzi wanazipata wapi?
Kwa lugha nyingine unasema wasiweke mgombea wa urais.
Mimi nilikuwa nafikiria kwenye uchaguzi unaokuja, kama swala la rasilimali ni changamoto, upinzani wawekeze kwenye kupata wabunge wengi, wawekeze kwenye kupata madiwani, wawekeze kwenye kupata wagombea wa serikali za vijiji. Mimi ndio ushauri wangu, wasiweke kugombea wa urais, kwa sababu kuweshaweka ugombea wa urais kutakuwa kuna gharama pia kubwa ya kuanza kumzungusha ugombea wa urais badala ya kuzunguka kwenye majimbo kutafuta wabunge, kutafuta madiwani. Tukumbuke kwamba vyama ndio vinaanza sasa hivi. Vyama vilikuwa viko hoi taabani kabisa, viliuawa, havikuwa na kule mashinani vilikuwa havipo tena, havikuwa hata na viongozi wa vitongoji, vilikuwa vimeuawa kabisa. Kwa hiyo ndio vinaanza upya. Sasa huwezi ukaanza upya alafu at the same time ukataka kuanza na uongozi labda kwa mfano wa urais. Kumbuka kwamba 2005, 2095 ndio upinzani ulianza, lakini upinzani nguvu yake kubwa ilitoka wapi? Ilitoka chama tawala. Kina Mrema, enzi hizo watu wengi sana walikuwa wametoka chama tawala wakaingia huku, na ndio maana ilikuwa ina nguvu, ilikuwa ndio wameanza na nguvu.
Wamewatupa huko wakaingia huko.
Sasa angalia hata uchaguzi wa 2015 ulikuwa na nguvu kwa sababu gani? Kulikuwa kuna nguvu imeunganika, upinzani pamoja na wale walio Kutoka kina Lowassa, kutoka huko. Kwa hiyo labda uniambie 2025 kuna wengine labda watatoka CCM kuungana huku, kitu ambacho sitegemei kwa sababu tayari ndani ya CCM tayari nadhani rais wao ameshawajengea mazingira fulani ya demokrasia, wanakwenda vizuri na vitu kama. Mimi kwa ushauri wangu kwamba wawekeze zaidi kwenye udiwani, ubunge, wenye viti wa mitaa.
Hizi nafasi zingine huko.
Basi wasiweke mgombea wa urais, kama wakienda waweke tu by the way, lakini kimsingi nguvu kubwa iende kwenye ubunge, udiwani na wenyekiti wa vijiji, na ndio itakuwa sasa mwanzo wa kuanza kurudisha ule upinzani ambao tulikuwa tumeshauzoea kuanzia mwaka 2020 kurudi nyuma, ambao tulikuja tukaondolewa hapa katikati, tukajikuta tumebaki kama chama kimoja. Lakini sasa hivi tunawashukuru kwamba mama anatambua kwamba hawa ni wabia wa maendeleo, anatambua kwamba hawa ni Watanzania na mifumo hii iko kikatiba. Kwa hiyo sasa ushauri wangu ni kwamba wasijikite kwenye kutafuta mgombea wa urais, wakapeleka rasilimali nyingi sana kwenye mgombea wa urais, wakati tuna rais ambaye kimsingi mimi niseme ambaye tayari ameshaonesha kwamba anawathamini wao wenyewe, anathamini upinzani. Mimi nadhani katika makubaliano ambao wanaingia na Mheshimiwa Rais iwe ni moja kwamba rais awalinde, awasimamie vizuri, uchaguzi uende vizuri kuanzia serikali za mitaa. Na mimi naamini uchaguzi ukiwa umesimamiwa vizuri kwa haki kuanzia serikali za mitaa, upinzani watapata viongozi wengi sana. Uchaguzi ukienda ukiwa wa haki na ukasimamiwa vizuri kwenye uchaguzi mkuu 2025, upinzani watapata wabunge wengi sana, watapata madiwani wengi sana. Kama hayo yatakuwa ndio makubaliano, kwa sababu siasa ni makubaliano. Mimi ningeshauri wajikite katika eneo hilo zaidi.
Onesmo, pamoja nakumbuka pia Mheshimiwa Rais aliwahi kuzungumza akasema kwamba hapendezwi sana na nidhamu ya uoga, kwamba pengine huko nyuma watu walikuwa wanatii kutokana na wanamhofia mtu fulani. Yeye anataka ile kama ni heshima, kama ni nidhamu kazini iwe automatic, kama mtu ajue ile ni kazi yake, anachopaswa kukifanya ni kuheshimu. Labda unadhani mama amelegeza sana kiasi kwamba kuna wengine pengine wanakuwa wanachukulia hali ya kawaida, wanashindwa kutekeleza ipasavyo, ama hii unaweza kulizungumzaje kwamba watu wanaelewa kasi anayotaka mama?
Kwanza kuna mambo kadhaa. Rais, kuna watu pengine hawajamuelewa katika utawala wake kuanzia juu mpaka kule chini. Lakini pili, kuna watu ambao bado wanatembea na utaratibu wa uongozi ambao tayari umeshapita. Kuna watu nani bado hawajaamini kuona utaratibu na tabia ya rais tulionayo, kwamba mama bado kuna watu bado hawajaamini kwamba mambo yamebadilika.
Kwa mambo yamebadilika.
Lakini kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine katika mfumo wao wanaweza wako kwa ajili ya kukwamisha kwa maslahi yao. Sasa haya watu watatu hawa ni watu ambao mama anapaswa kuwa nao makini, kwa sababu sisi tumeshuhudia kwamba sisi tumeshafanya assessment ya uongozi uliopita na wa sasa hivi. Tulikuwa tunaona kabisa katika awamu iliyopita rais akitamka kitu over tena ndani ya muda fulani utakuta kimeshafanyika kuanzia juu mpaka chini. Lakini kuna kauzito fulani ambao tunauona katika mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais akiyafanya, hasa yale ambayo yanagusa masuala ya haki, demokrasia, uhuru. Ni kama vile haya makundi pengine watu bado hawamuelewi vizuri. Kwa nini rais amekwenda kwa mfano kwenye mkutano wa upinzani? Nadhani kuna watu mpaka leo hawamuelewi vizuri. Kwa nini rais yuko karibu na makundi yote ya kijamii, ya haki za binadamu? Nadhani bado kuna watu bado hawamuelewi vizuri. Hawa watu wanahitaji kuelimishwa kwamba sasa hivi tuna rais ambaye anafanya yale ambayo yanapaswa kufanywa na kiongozi halali wa Tanzania. Yaani rais ambaye anapaswa kuendesha nchi kwa mujibu wa katiba ndio rais tulionayo sasa hivi. Sasa hawa wanatakiwa waeleweshwe kwamba katiba imemtaka rais awe hivyo, sheria za nchi zinamtaka rais awe hivyo. Nadhani ni jambo ambalo tunatakiwa tuendelee sisi pamoja na nyinyi waandishi wa habari kuendelea. Ndio maana tunasema, juzi nimeona mabango watu wanalalamikia, imeonekana sijui rais amekuwa na Mbowe naandika. Sasa hiyo ni katika kutoa elimu kwa wale ambao wasioelewa, pamoja na Watanzania wengine wengi waelewe kwamba huyu rais tulionayo leo tunapaswa kumlinda sana. Tunapaswa kumlinda sana kwa sababu rais anaweza akalifanya nchi likaingia kwenye vita. Na rais kama mlivyofahamu kwa mifumo yetu ndio dira, yani anachosema rais ndio atafanya mkuu wa mkoa, ndio atafanya nani. Kwa hiyo tunapozungumza rais tunamaanisha waziri mkuu, tunamaanisha mkuu wa mkoa, tunamaanisha DC. Sasa hiyo uniformity, yani kwamba hiyo tunaita sare sare, yani kwamba hiyo chemistry alionayo rais, kwa nini inashindwa kuingia maeneo mengine? Utakuta ukienda kule mikoani kule chini bado.
Bado kuna watu wana utendaji ule ule ambao ulikuwa ni mgumu, unakwenda kinyume na misingi ya haki za binadamu. Nadhani bado tunahitaji kumsaidia Mheshimiwa Rais sasa kwamba tupige kelele, viongozi wa chini wamuelewe, na haya mabango yalikuwa yanazungushwa huku nadhani yawe mengi zaidi kuonyesha yale mambo mazuri ambayo rais ameyafanya ambayo yanapaswa kufanyika kwa misingi ya utawala bora, na wote waimbe ule wimbo. Wimbo anaoimba Samia, mimi sidhani kama kuna kiongozi mwingine anapanda jukwani leo hii, mimi sijawahi kuona anazungumza haki za binadamu kama Samia. Kitu ambacho ukijaribu kuangalia hata uongozi uliopita anachozungumza rais utashangaa mpaka mwenyekiti wa kijiji atakiimba. Lakini sasa hivi huwezi kukuta rais anasema utawala wangu utaheshimu haki za binadamu kwa sababu tunaamini ukiwa na maendeleo endelevu lazima uheshimu haki za binadamu na uraia. Mimi nadhani hiyo lugha itakuwa azungumze, mawaziri waipokee, wakuu wa mikoa waipokee, wakuu wa wilaya waipokee kwenye mikutano yao waizungumze. Lakini hakuna anayezungumza. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tulionayo kwamba pengine uelewa, lakini pengine labda wengine bado hawajabadilika, bado wako katika zile sura. Labda pengine ndio maana naye anateua kila siku, labda anatafuta, anaendelea kutafuta watu ambaye wataimba nyumba, kirimu yake ambao wataimba wimbo.
Labda anatafuta kuna cream yake anaitaka.
Lazima kwa rais uwe na watu ambao wataimba wimbo wako, kwa sababu haiwezekani wewe ukawa unarudia kila siku unazungumza kitu kile kile, lakini utekelezaji wake unakuwa ni hafifu. Mimi nadhani kwa mfano swala la katiba mpya, kimsingi rais ameshaliidhinia. Sasa nani atakuwa achukue initiative? Nyinyi mnajua. Kwa hiyo nadhani kuna changamoto ambayo bado tunaiona kwamba utekelezaji wa yale mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais wakati mwingine yeye anaweza kuwa na utashi naye haujapata mwitikio ule mwangu ambao ungepaswa kuwa nao kama unavyokuwa katika mambo mengine. Pengine watu wamezoea kuwa in solidarity katika mambo mabaya, lakini tunashindwa kuwa in solidarity na Mheshimiwa Rais katika mambo mazuri. Ni jambo ambalo linatufedhehesha sana kama taifa, kwa sababu tuna rais ambaye anatupenda sisi Watanzania wote, anapenda Tanzania iwe kitu kimoja. Ni rais ambaye amejikita zaidi kuliponya taifa, ambapo litamsaidia mtu yoyote ule aliye Tanzania na aliye na nje, aliye Mtanzania aliyoko Tanzania na aliyoko nje, pamoja na vizazi vijavyo. Lakini sasa kuna watu wachache pengine labda kwa maslahi yao binafsi na vitu kama hivyo, sidhani kama wanaelewa anachokifanya Mheshimiwa Rais, lakini pia maslahi mengine binafsi. Ndio nilikuwa nasema kuna wengine huenda kazi yao ni kukwamisha, pengine kuna wengine labda wanahisi rais kuruhusu kwa mfano vyama vya upinzani viwe huru kufanya mikutano yao, labda pengine itakwenda kuwazuia fursa zao za kisiasa, za kiuchumi na vitu kama hivyo. Hao wapo, lazima watakuwepo tu. Na uzuri hata yeye mwenyewe juzi alizungumza kwamba watu wa namna hiyo wapo ambao hawamuelewi, hawafizini na hawakosekani.
Wahafidhina.
Sasa tuwaambie tu kwamba waweke uzalendo. Uzalendo ndio uko hapa. Waweke uzalendo mbele. Kwa kweli mtu ambaye hataweza kumuelewa Rais Samia leo kwa jinsi anavyoweza kufanya shughuli zake, mimi nadhani huyo mtu hawezi kuwa hana kama maana sasa ya uzalendo ndio tunatakiwa tuupime hapo, kwa sababu anachokifanya yeye leo akimnufaishi yeye kama yeye binafsi, kwa sababu kuimarisha upinzani maana hata wanaweza wakamtoa 2025, wanaweza wakatafuta wakawa imara wakaweka rais mgombea wao wakamtoa, lakini yeye hiyo halijali. Nadhani tunaelewana, maana yake ameweka taifa mbele zaidi. Sasa wote kwa pamoja tunapaswa tuwe na thinking ya hiyo, tuwe na uzalendo wa namna hiyo kwamba Tanzania kwanza, tulitendee haki taifa letu, tuwe wamoja, tujenge taifa letu kwa njia ambayo kila mmoja atakuwa na amani. Haiwezekani tukuwa na taifa kwamba kuna kundi fulani akiamka asubuhi hana uhakika kwamba ataamka salama au atajikuta yuko Segerea au atajikuta ametekwa. Tulikuwa na mazingira namna hiyo katika nchi yetu kwamba kuamka asubuhi wewe unashukuru Mungu kwamba unaamka asubuhi uko salama, unaamka asubuhi unaenda kazini kwako, kwa sababu ulikuwa huna uhakika kwamba utakwenda kazini au utajikuta huko Segerea au itatangazwa fulani amepotea ajulikani alipo na vitu kama na mambo mengine mengi ambayo au biashara yako itafungwa au taasisi yako itafungwa. Hayo mazingira ambayo Mwalimu Nyerere alishawahi kuyazungumza kama mnakumbuka kwenye klipu yake. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo Watanzania wanaamka asubuhi wanahisi kwamba kuna mtu anaweza kuja kunigongea. Akisikia tu mtu amegongewa mlangoni anahisi kwamba sasa ni aidha nimekuja kutekwa au nimekuja kuchukuliwa. Tulikuwa tumefika hatua mbaya. Sasa Mheshimiwa Rais anataka nchi ambayo leo waandishi wa habari mnaweza mkawa uko huru, hata kama utakosea basi ukosee, lakini taratibu za kisheria zitawajibika kukuwajibisha wewe bila kuwa na hofu yoyote ile, kwa sababu nimekosea tu basi mimi sheria za taratibu za sheria zita. Lakini kulikuwa tumejengeana hofu, nchi ilikuwa imejaa hofu, nchi ilikuwa imejaa hofu, na ndio maana ulikuwa unasema hapa hata viongozi wenyewe wa nchi hii, wa serikali, watendaji walikuwa hawawezi kufanya maamuzi kwa sababu ya hofu kwamba nikifanya hivi labda Huenda labda au nikaharibu labda pengine ni kinyume labda na nisimpendezeshe.
Naweza nafasi yangu ikawa haipo tena.
Kwa hiyo watu walikuwa wameacha kufanya majukumu, watu walikuwa wameacha kufanya maamuzi kwa sababu wanaona kwamba mimi bora niache tu afanye mtu mwingine maamuzi, kwa sababu nikifanya mimi haya maamuzi ikitokea labda ikaenda ndivyo sivyo, hali yangu itakuwa mbaya zaidi. Kwa sasa watu walifika mahala wafanye maamuzi. Mimi nadhani sasa pengine labda hiyo hangover sasa hivi bado ipo, watu wanaogopa kufanya maamuzi. Labda sasa na pengine hawajamuelewa Mheshimiwa Rais. Kuna wengine labda na mimi nikiamua kufanya hivi labda tafikiriwaje na nini. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais ameshaonyesha dira kwamba nchi yake ni nchi ya demokrasia, utawala bora, na ni mtu ambaye nadhani hata juzi ameshaanza kutoa zile semina za viongozi. Maana yake ni kuwasisitiza viongozi, fanyeni majukumu yenu. Ni mtu ambaye naona kama hana ile tabia ya kuwa kiongozi wa juu ndio kila kitu. Kiongozi wa juu ndio kila kitu. Ni rais ambaye ameruhusu waziri mkuu fanya kazi yako, makamu wa rais fanya kazi yako, waziri fanya kazi yako, DC fanya kazi yako, makamu, kila mtu kwa nafasi yake kule chini wafanye kazi yako. Tofauti na hapo nyuma kidogo ambapo kwa kweli mazingira yalikuwa ni magumu na tulikuwa tulaumu. Tukiona kwamba waziri anasita kufanya maamuzi fulani, tulikuwa tumlaumu kwa sababu anajua madhara yake ni nini. Lakini kwa sasa hivi mimi nadhani watu tuwashauri tu viongozi wetu wamsaidie mama kutekeleza yale mazuri anayofanya kwa faida ya taifa letu. Hata kama wao kisiasa, kiuchumi wanaweza wasinufaike na maamuzi ya mama au utaratibu wa mama anaotumia leo, lakini watoto wao, vizazi vyao vijazo, tutakuwa tumewaandalia nchi ambayo inaheshimu misingi ya haki za binadamu, utawala bora. Hatutaweza kuja kupanga, watu hawataweza kuja kupigana mapanga, kwa sababu tusipojenga nchi yenye misingi ya utawala bora, masuala ya haki za binadamu na masuala ya demokrasia, tutakuja kuwaandalia watoto wetu mazingira ya kuja kupigana mapanga huko mbele. Inawezekana sisi tukavuka salama kwa sababu tunatumia mabavu, lakini ya mabavu tutayatumia mpaka lini? Huko mbele huenda wajukuu wetu au watoto wetu wakaja kupigana mapanga wakitafuta hiyo umoja ambao tuna leo hii Mheshimiwa Rais anahubiri, demokrasia ambayo leo anahubiri. Kwa hiyo tunashauri wamuelewe Mheshimiwa Rais, wamsaidie, lakini Watanzania ni washauri pia Watanzania wengine. Hapo nyuma tulikuwa tunalia kila siku kwenye mitandao, haki za binadamu, sijui nani amepotea, sijui nani amefanya nini, wao mikutano ya vyama vya siasa hakuna, bunge huru alipo, sijui nini. Tulikuwa tuna malalamiko mengi sana. Tumepata rais ambaye kwa 100% anajibu yale malalamiko yetu. Walau tumuunge mkono, tumpongeze, kwa sababu wakati mwingine binadamu anapenda kupongezwa kwa kile kizuri anachokifanya, kama motisha kwamba na sisi ndio nguvu yetu, sisi ndio ulinzi, sisi ndio ulinzi wa rais.
Kama motisha hivi.
Kwa sababu 2025 hategemei tena katiba kuwa rais, anategemea kura zetu. Kwa hiyo ulinzi wa Mheshimiwa Rais au kumwezesha haya anayofanya aendelee kuyafanya kwa muda mrefu ni sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania waendelee kumtumia Mheshimiwa Rais, waendelee kumtambua, waendelee kueneza yale mazuri anayoyafanya na kumshauri pale ambapo tunaona mambo hayaendi vizuri, wamkosoe, kwa sababu yeye mwenyewe ameshasema akosolewe. Kuna mambo ambayo kimsingi tunadhani bado sasa hivi yana changamoto hapa na pale, sio kwamba nchi imekuwa nzuri, lakini kwa sababu tuko kwenye stage ya kuponya, tuko kwenye stage ya kuweka msingi, hebu tumwache kwanza afanye hivi. Tutakuja baadaye tutamwambia, angalia rushwa imezidi, rushwa imeanza kuwa nyingi, basi anza kuweka utaratibu wa kupambana na rushwa. Lakini wakati huo tayari tumeshakaa vizuri, upinzani upo, vyombo vya habari vipo ambazo zitakuwa zinapiga kelele kuhusiana na hiyo rushwa. Wanafikiri wapinzani wakirudi bungeni, si rushwa zitakuwa zinapigwa kelele tu kule bungeni na nini, kwa automatically swala la rushwa litakuwa limepata msemaji wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo turudishe kwanza ile mifumo ambayo ilikuwa ina checks and balance kwa nchi ili iweze kusonga mbele na rais aweze kuwa makini. Lazima awe na upinzani huku, lazima awe na vyombo vya habari huku, lazima awe na watetezi huku, lazima kuwe kuna mahakama huku, lazima kuwe kuna bunge huku. Sasa huyo ndio rais atakaweza kuongoza nchi katika misingi ya haki za binadamu, ambao hapa kwanza ameshaonyesha ule ukomavu kwamba haviogopi. Rais ameshaonyesha haogopi bunge, rais ameonyesha haogopi mahakama, haogopi watetezi wa haki za binadamu, haogopi vyama vya upinzani, haogopi waandishi wa habari. Hilo kwake mwenyewe ni sifa kubwa sana, kwa sababu rais akiviogopa hizi taasisi, unajua kinachotokea. Akiogopa watetezi wa haki za binadamu, akiwaogopa nyinyi waandishi wa habari, akiogopa upinzani, akiogopa bunge, akiogopa mahakama, unajua kinachotokea. Atahakikisha kwamba vile taasisi zote zinakuwa very weak, atavimaliza kwa sababu anaviogopa. Lakini Rais Samia ameona kwamba hawa ni wenzangu, hizi taasisi ni ndio za kwangu za kufanya nazo kazi. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tuendelee kulitumia vizuri na tuendelee kuwakumbusha sasa viongozi pamoja na Watanzania wengine, mwashauri huko waandishi wa habari kwamba mwakumbushe tulipotoka na tulipo sasa hivi, kwamba hii nafasi tuliyopata tusizani kwamba ndio tumemaliza.
Kesho tunakwenda kwenye uchaguzi, hatujui nani anarudi Ikulu. Pengine tunaweza tukarudi kule tulipotoka hata kwa hatua 100 na zaidi, yaani ikawa hata ni zaidi ya pale tulipokuwepo. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu na kumwombea maisha marefu rais wetu kwamba aendelee kutenda kama hivi anavyotenda, wasipatikane watu wakambadilisha. Na sisi wa Tanzania ndio tunatakiwa tuendelee kumweka katika mfumo huu, katika mtizamo huu, kwanza kwa kukubali yale mazuri anayofanya, lakini kwa mshauri na kumkosoa pale anapotaka kwenda popote. Tusiogope kukosoa. Tanzania kabisa nadhani bado tuna ile hofu ya kukosoa. Rais anapofanya makosa tumkosoe. Tumemkosoa Loliondo, tumemkosoa na maeneo mengine, tutaendelea kukosoa, lakini tutaendelea kumsifu kwa yale mengine mengi anayoyafanya ambayo tunadhani ndio njia ambayo tunapaswa kuwa nayo kama taifa.